Nimepekenyua pekenyua, nimepita pita kila kona, hatimaye nimekutana na kile ambacho nilikuwa na kitafuta kuhusiana na mdau mmoja. Nilimkuta amecomment au ameacha maoni yake kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa klabu ya soka ya Yanga, anafahamika kama Big_Duli. Aliandika anasema, acheni upuuzi, kiongozi mmoja ana assignment, anasema tumemuuza TK Master kwa dola 150,000, tumepata hela ya kuweka kambi Morocco. Hivi kweli nyinyi viongozi mna weledi kweli wa kukaa kwenye timu? Halafu tuna malengo ya kufika mbali kwa kuuza top player kama hivi, inauma, mtatufelisha. Da, huyo Haji Mfikirwa hafai hata kuwa kiongozi. Huo ni ujumbe au baadhi ya maoni nilipita huko nikakutana nayo hii, nikasema hii siwezi kuiacha hivi hivi, wacha niifuatilie kwa ukaribu zaidi kwamba kuna kitu gani ambacho tena kinaendelea ndani ya Yanga. Ofa za TK Master au ofa ya TK Master. Sasa taarifa ni kwamba sio tu TK Master peke yake, ametajwa hata Mukoko Tonombe pamoja na Yacouba Son ambao wametajwa kwamba kuna ofa zimeletwa kwa ajili ya wachezaji hao kuweza kuuzwa au kwa ajili ya wachezaji hao kuweza kununuliwa na vilabu vingine. Ofa hivi ikija kubwa inakuwaje? Unaikataa, unaipokea, alafu unaangalia jinsi gani ya kuweza kufukia mashimo pale ambapo pengo limetokea, au mnasemaje wananchi? Karibu sana kwenye taarifa zetu mbalimbali ili kuweza kufikiwa nazo wakati wote. Jiunge kwa kusubscribe. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa mwanafamilia rasmi wa Voice Kitaa TV, na mimi ndo kazi yangu hii kufuatilia jambo na kuweza kulileta hapa, ni kufahamishe ni kipi ambacho kimezungumzwa, ni kipi ambacho kimetokea. Sasa stori za Tuisila Kisinda pamoja na Mukoko Tonombe sasa hivi ameongezeka Yacouba Son, wachezaji wa kikosi cha Yanga, na hao ni wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye ule usajili uliofanywa na Yanga. Ni wachezaji ambao wameperform, wameonyesha kweli thamani ya club kusajiliwa ndani ya Yanga. Sasa stori za wachezaji hawa kuweza kutakiwa na timu nyingine, hasa kwa mfano mtu kama Mukoko, stori zake zimekuwepo hata kabla ya dirisha hili alivyosajiliwa tu. Baadaye dirisha dogo zilianza kuja taarifa kwamba kuna ofa imekuja kutoka TP Mazembe, ilitajwa na vilabu vingine ambavyo vilikuwa vina zungumzwa kuweza kumhitaji mchezaji huyo. Uongozi wa Yanga umebainisha sasa kwamba sio tu Tuisila Kisinda ambaye amepewa ofa, bali wapo wengine ndani ya kikosi hicho ambao wamepewa ofa kwa ajili ya kuweza kujiunga na timu nyingine. Yaani watu wamepanda dau na wanahitaji huduma ya wachezaji hao. Engineer Hersi Said ambaye ni makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano ndani ya Yanga anasema kuwa swala la kuuza wachezaji wenye hadhi kwa Yanga limekuwa likifanyika. Wachezaji wenye hadhi, yani wale ambao mnasema hapa sasa tumepata, inawezekana akauzwa au lolote linaweza kuweza kutokea, kwa sababu faida inabaki pia kwenye club. Ndio ile nikasema kwamba hivi ikija ofa kubwa timu inaweza kukataa au wanaangalia kitu gani? Anasema hivyo kwa sasa. Ameweka wazi kwamba hilo linatokana na uwezo wa wachezaji ambao wapo ndani ya timu hiyo kwa hivi sasa. Anasema swala la kuuza wachezaji limefanyika sana, kwa hiyo ofa zipo za wachezaji, sio Kisinda tu, zipo ofa nyingi kwa wachezaji wetu. Kuna ofa ya Yacouba Son na kuna ofa ya Tonombe, alafu kuna ofa ya Mukoko. Hivyo ambacho kinaangaliwa ni namna ya kuweza kufanya biashara pamoja na kupata mbadala wake. Hiyo ndio kauli ambayo amenukuliwa nayo Engineer Hersi Said mara baada ya mjadala ambao umeibuka kuhusiana na Tuisila Kisinda na hizo dola 100,000 ambazo zinatajwa. Wananchi kama hawaelewi hivi, wananchi wamekuja juu kweli kwamba inawezekanaje hili, na ukiangalia ni wachezaji ambao wameperform Au wameisaidia klabu kwa msimu ambao uliweza kuweza kumalizika. Ila ndio hivyo, likija kwenye swala la kibiashara, timu itaangalia pia kwamba je, tukiuza wachezaji hao, kwa mfano labda ofa ya TK Master kama ambavyo inazungumzwa kwamba dola 100,000, dola 100,000 ukipiga mahesabu hapo kwenye pesa za Kitanzania, dola 100,000 za Kimarekani ni kama bilioni 2 hivi, kama bilioni 2 hivi. Sasa unaweza kuweza kuangalia Yanga inaweza kuweza kufanya hiyo biashara ya kuweza kuchukua bilioni 2 alafu ikamwachia mchezaji, alafu pia wanaangalia faida, klabu itafaidika kwa kiasi gani. Alafu wakati huo labda kuna mchezaji wa milioni 700, tuseme tu kwamba tuzungumzie kwenye milioni 700, japo kwenye idadi ya wachezaji ambao wamesajiliwa mpaka sasa hivi gharama za usajili hazijawekwa wazi. Tanzania tu ndio hili ipo hivi kwamba mchezaji anaposajiliwa hawatoi taarifa kwamba wamesajiliwa kwa kiasi cha pesa ngapi. Kwa hiyo ukiangalia dola hizo na mchezaji mwingine ambaye anaweza kuweza kupatikana wa milioni 700, utaona kabisa kwamba bado faida inabaki ndani ya club. Haya, tuseme wote ni bilioni mbili mbili. Bilioni ngapi hizo Yanga wanaweza kuweza kuzipata? Kwa hiyo wakati mwingine wafanyabiashara na huwa wanaangalia kupata faida kwenye kile ambacho watakifanya. Kama pesa inakuja, ofa imeletwa mezani, why not? Watu wanaachia na kuangalia maslahi zaidi, alafu baada ya hapo anatafutwa mbadala, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kwenye ishu ya ofa bwana, nimekutana nayo hiyo taarifa ambayo imeendelea kuweza kusambaa sana. Wananchi hawataki kusikia kabisa. Wananchi wamekuwa wakali sana kwa wachezaji wao kwamba inawezekanaje wachezaji wametusaidia, wamefanya vizuri, tena wanauzwa. Ila anasema mwenyewe kwamba kwenye klabu ya soka ya Yanga wachezaji wenye hadhi wamekuwa wakifanya hivyo, kwa maana inapokuja swala la kufanya biashara inafanyika, alafu wanaangalia mbadala wa mchezaji mwingine. Big up sana kwa Kasimu Mkoya, anasema Yanga leteni watu sio majitu ya ajabu. Ameandika hivyo. Big up sana kwako, asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia Kasimu Mbowe. Alafu Manase Habibu ameuliza, anasema kwamba Yanga wanasajili wangapi? Sasa nafikiri sijui idadi ya wachezaji ambao wanahitaji, ila wenyewe wanasema bado wanamalizia na kuna kishindo kikubwa ambacho kinakuja au kishindo ambacho kitafuata kwenye dirisha hili kubwa la usajili ambalo linaendelea. Maoni yako nitayapitia ukiacha hapo na nitayafanyia kazi, na kukumbusha pia uweze kujiunga kwa kusubscribe.